Bila shaka uko barabara. Naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani. Hii ni kujuza tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa. Mabingwa wa kandanda Tanzania Simba Sports Club kesho jioni wanatarajia kuanza safari ya kwenda nchini Misri tayari kwa mchezo wa tatu wa kundi D ligi ya mabingwa barani Afrika utakaopigwa Februari 2 mwaka huu dhidi ya wenyeji Al Ahly. Kabla ya kuanza safari kuwafuata Al Ahly ambao pia ni mabingwa mara nane wa ligi ya mabingwa Afrika, wekundu wa Msimbazi, kesho asubuhi uwanja wa Boko Veteran jijini Dar es Salaam watafanya mazoezi ya mwisho. Simba itakuwa na kibarua cha kusaka alama tatu mbele ya miamba hiyo ya kandanda Afrika inaongoza kundi ikiwa na alama 4 baada ya kushinda mechi moja nyumbani ikifunga mabao 2-0 AS Vita DRC na kutoka sare ya bao 1-1 ugenini na JS Saoura ya Algeria. Kwa upande wa Simba inashika nafasi ya tatu kwa alama 3 sawa na AS Vita iliyopo nafasi ya pili, lakini inazidiwa magoli ya kufunga na kufungwa, ambapo mechi ya mwisho ilipoteza kwa mabao 5-0 mbele ya AS Vita, ingawa mechi ya kwanza Simba ilichapa mabao 3-0 JS Saoura ya Algeria. Kuelekea mchezo wa Al Ahly na Simba, Shirikisho la Soka Tanzania TFF kupitia kwa mkurugenzi wa ufundi Amin Ninje na mkurugenzi wa mashindano Salum Madadi limewatakia kila la heri wawakilishi hao wa Tanzania na kuwapa tahadhari ya nini wakifanye.
Inabidi wao wajipange, waangalie wataya approach vipi game, kwa sababu hii ni game kubwa sana kwa wao kama team, kwa wao kama wachezaji individual. Unapotaka uonekane katika international arena, game kama hizi ndio unataka mchezaji anatoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo kwa wachezaji kwanza lazima wana personal feeling kwamba nikifanya vizuri katika mechi kama hizi najitangaza. Vile vile lazima wafate maelekezo ambayo wamepewa na walimu. Unapocheza na timu kubwa kama hii lazima ujue kwenye zile transition, wakati gani mnashambulia, wakati gani mnakaba kama timu. Sasa tatizo kubwa ambalo lipo kwenye vilabu vyetu vya Tanzania, tunashindwa kucheza mpira wakati hatuna mpira. Sasa hiyo ni mentality tu, ni vitu vinawezekana, ni mentality. Sasa wao wajitambue kwamba sisi tunaenda kuwakilisha Simba, tunaenda kuwakilisha taifa, tunahitaji tupate ushindi au even draw.
Kwanza wasikate tamaa na matokeo yaliyotokea hapa nyuma. Wanatakiwa kujipanga upya, uwezo wanao kisaikolojia, ili kuweza kuikabili mechi hii iliyoko mbele yao. Naamini Watanzania wote wanawatakia kila la heri.
Kocha wa Yanga ambao ni watani wa jadi wa Simba Mwinyi Zahera ameshauri Simba kuwaandaa wachezaji wake kiakili zaidi, kwani wakiingia bila tahadhari kuna hatari ya mambo ya AS Vita kujirudia.
Al Ahly anajua kama akawina ile machi ya Simba anakuwa na mguu moja kipande ya pili, mguu moja ilishaingia kule, akawina ile mechi, na njoo ile itakuwa mechi nguvu sana. Problem yenye inaweza kuwa kwa wachezaji wa Simba sio kutayarisha mambo mengi tactic manini. Neno kubwa ya kutayarisha wachezaji wa Simba ni mental. Mental unaweza kufanya pour kazi ya coach na wale wa viongozi, pourcentage 60, 60 ni kutayarisha wachezaji mental, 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 mental. 40 mnafanya tactic manini. Sababu gani? Ile kidonda ya 5-0 wanayo, inafaa ile kidonda ipone mkichwa wa wachezaji, na kwa hiyo kupona inafaa kuwaingizia nani maneno mingi sana mu masikio, inaingia kabisa na inabakia ndani ya kichwa. Hawezi enda kucheza match ya El Hilal kwa kusema kama tu mimi nifuatie na tactic. No, hawezi. Hawezi. Inaweza kuwa tena ikarudilia. Inaweza kurudilia ile iliyopitikana Kongo. Kama hii mental haiko. Inaweza karudilia. Inaweza karudilia. Mimi nasema tu ukweli bwana.
Uongozi wa mashabiki wa Simba tawi la Mara umewaomba wanachama wa timu hiyo hapa nchini kuendeleza umoja uliopo ili wafanikiwe kwenye ligi ya mabingwa Afrika sanjari na kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa mashabiki wa timu ya Simba tawi la Mara, Musa Keita, amesema timu ya Simba bado ni timu bora licha ya kutofanya vizuri katika michezo kadhaa, na hivyo kuwaomba wanachama wa klabu hiyo hapa nchini kuwa na subira.
Matokeo yanayotokea ni kitu cha kawaida. Ikumbuke kwamba kuna watu wanapiga story tu kwamba nani afukuzwe, nani atoke. Hapana, sio wakati wake. Leo hii kocha alipewa vitu viwili kwamba inatakiwa upate ubingwa ama uingie group stage. Ameshafika bro. Kwa hiyo obvious lazima tuwe na uvumilivu. Leo hii sisi ni bora, na kusema kwamba Simba ni bora, ni bora kweli. Sasa unataka tuseme sisi sio bora?
Kwa upande wake, katibu wa umoja huo tawi la Mara kaeleza mikakati ya umoja huo kuwa na katiba itakayowasaidia kuendesha umoja huo.
Chombo hiki ndicho kitatuleta pamoja ili tuweze kuwa na tawi moja, tawi kuu la wanasimba wote katika mkoa wa Mara. Na ndio maana leo tupo katika mchakato wa kupitisha katiba ambayo sasa itakuwa ndio mwongozo wetu mkuu kama tawi, lakini bila kuathiri katiba kuu ya Simba Sports Club. Katiba hii tunayoipitisha leo itakuwa na malengo ya kutuweka pamoja, kutuongoza, na sisi wanasimba tujitambue kama wanasimba ambao tuko tayari kuitetea Simba yetu kwa namna yoyote ile, lakini vile vile kama jamii kuunda chombo ambacho kitatusimamia chini ya mwamvuli wa Simba ili tuweze kuwa na umoja wetu kama wanasimba.
Augustine Mgendi, Azam Sports.
Wakati raundi ya 4 ya kombe la shirikisho la Azam Sports ikielekea kumalizika, shirikisho la soka Tanzania TFF limeridhishwa na ushindani uliopo msimu huu wa michuano hiyo ya pili kwa ukubwa nchini. Mkurugenzi wa mashindano TFF Salum Madadi amesema nia ya TFF ni kuona mpira wa miguu unaendelea, wataiunga mkono kwa dhati timu yoyote ile itakayokuwa bingwa ili ifanye vyema katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Msimu huu timu nyingi zimeingia kwa msisimko mkubwa, na hasa ikifahamika kwamba msimu huu tulianzia mbali sana. Tumeanzia kwenye ngazi ya wilaya kabisa. Msisimko umeanza kuonekana tangu ngazi ya wilaya. Kwa hiyo hatua hii ya kutafuta 16 bora ina kila dalili kwamba mechi zote zitakuwa ni ngumu sana, na kwa kusema kweli chochote kinaweza kutokea kwa timu vigogo kama kilichotokea kwa timu kadhaa zilizopita huko nyuma. Kwa mfano Simba alitolewa mapema kidogo. Raundi hii ya 4 na ya 5, na mimi nahisi chochote kinaweza kutokea kwa vigogo wetu. Kwa hiyo Azam Sports Federation Cup imeleta maana halisi tuliyokusudia sisi kama TFF, ije kuleta ushindani. Yoyote mwenye uwezo awakilishe nchi.
Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC usiku huu wameibamiza magoli 2-0 Pamba Sports Club ya Mwanza maarufu TP Lindanda kwenye mechi ya raundi ya 4 ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mabao yote ya Azam FC yamewekwa kimiani na Ramadhan Yahya Singano. Kwa matokeo hayo, Azam FC yatakabiliana na Rhino Rangers ya Tabora kwenye mtanange wa raundi ya 5 utakaochezwa uwanja wa Azam Complex Chamazi. Matokeo mengine ya raundi ya 4 ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Namungo FC ya Lindi imesonga mbele baada ya kuichapa bao 1-0 Mighty Elephant ya Ruvuma kwenye mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Majimaji mjini Songea. Namungo FC itakabiliana na mshindi kati ya Yanga na Biashara ambazo zitachuana uwanja wa Taifa Dar es Salaam Januari 31 mwaka huu. Mchezo mwingine, Mtibwa Sugar imekata tiketi ya kucheza raundi ya 5 kufuatia kuishindilia mabao 2-1 Majimaji FC ya Songea, na sasa wakatamiwa hao wa Manungu watacheza na KMC mzunguko unaofuata. Katika mechi ya Mighty Elephant na Namungo, mwandishi wetu wa Ruvuma Mawazo Mwejengo amehudhuria na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ya aina gani, iwe Yanga iwe Biashara United, yoyote itakayojitokeza mbele yetu ni kichapo tu. Haya ni maneno kutoka kwa kocha wa Namungo baada ya ushindi kwa siku ya leo, ambapo ametamba katika viwanja hivi vya Majimaji baada ya kuibuka kidedea kwa goli moja ambalo limefungwa na Kelvin John dakika ya 31 kipindi cha kwanza.
Anamaliza move, wachezaji wanaenda wana move, anapiga filimbi, utasikia offside wakati sio offside.
Wakati sisi tulijua kwa sababu tunajua huyo refa yule anatembea na hiyo timu kila anakokwenda. Ndio hivyo hivyo, wakubwa, timu za wakubwa hizi. Waache.
Timu ya Stand United maarufu Chama la Wana imetupwa nje ya kombe la shirikisho la Azam Sports na Rhino Rangers baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 kwenye mechi iliyochezwa jana uwanja wa Ali Hassan Mwinyi jijini Tabora. Juma Kapipi alikuwa shuhuda wa mchezo huo.
Naam, hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, Rhino Rangers ilikaribisha timu ya Stand United katika mchezo ambao ulikuwa na kasi ya aina yake. Mnamo dakika ya 41 katika kipindi cha kwanza, Rhino Rangers ilifanikiwa kupata bao lililofungwa na mchezaji wake Benedict Lihokolelo. Katika nguo ya pili ya mchezo huo, timu zikitokea mapumzikoni kujimwaga tena uwanjani, Stand United inayokipiga Ligi Kuu Tanzania Bara ilijaribu kutafuta namna ya kuondokana na aibu ya kufungwa na Rhino Rangers inayocheza ligi daraja la kwanza, lakini hali bado iliendelea kuwawia vigumu kufuatia Rhino Rangers kukaza buti na kuwakosakosa mara kadhaa ikitaka kuongeza bao jingine. Mara baada ya dakika 90 ya mtanange huu, nimezungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili, lakini pia nikazungumza na mshabiki nambari 1 wa timu ya Rhino Rangers, Bonge.
Kwa hiyo kwanza tuliingia kwa kuwaheshimu Stendi kwamba ni timu kubwa, ni senior team. Lakini wao nafikiri wamekuja na matokeo ya Yanga kuyaleta hapa. Sasa nafikiri sisi advantage yetu tumeitumia kwao. Na sisi ilibidi tukaze zaidi. Nafikiri matokeo sio mabaya, ni mazuri kwetu.
Mimi nasema nguvu yetu ni kubwa iko kwenye ligi kwa sababu timu yetu bado iko position mbaya, tunaangalia nini tunafanya kwenye ligi.
Nafasi tulioipata sisi ni kulingana na makosa yao walioyafanya, tukaweza kufanikiwa kupata goli, ila game ilikuwa ngumu.
Pia uwanja ulikuwa rafiki katika timu yangu, kwa sababu ukiangalia uwanja the way tunavyofanya mazoezi CCM Kambarage na huu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naweza kusema kwamba isionekane kwamba Stendi tumefungwa kwa sababu ya uwanja mbaya, lakini uwanja pia umechangia kwa asilimia kubwa sisi kupoteza mchezo leo.
Kila mechi mimi ndo mwanzo. Nimeanza na timu ya ligi kuu kwenye FA Cup, nitakwenda nitakaye kutana naye, shingo yangu kichwa cha kwangu. Umeelewa?
Hivyo ndivyo Rhino Rangers imeondoka kifua mbele hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ikiwa imefanikiwa kuiondoa katika mashindano haya Stand United, chama la wana. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Kutokea huko Tabora tunakwenda kwenye mapumziko mafupi kisha tutarejea. Naitwa Ahmed Abdallah, ni Mshikemshike Viwanjani. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amesema kwa mara ya kwanza tangu ajiunge na timu hiyo anaenda kucheza mechi kipindi ambacho wachezaji karibia wote wako fiti kiafya. Zahera amesema hayo wakati akizungumza maandalizi ya mechi yao ya Januari 31 mwaka huu dhidi ya Biashara United ya Mara itakayochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Ni mara ya kwanza tunapata timu yetu ya Yanga kuwa na wachezaji wote vizuri. Kuna mchezaji mmoja tu ndio anakosa, alishaanza mazoezi ni Rafael. Wawili, Rafael na Maazi. Tuko na wachezaji wote vizuri, wote yuko tayari. Tayari ni mara ya kwanza sababu tulicheza ligi kipindi kimrefu sana, tulikuwa na wachezaji karibu 4 5 wanaumia. Ila hapa sasa wote wachezaji wiko tayari. Tunajitayarisha vizuri. Biashara timu nzuri, walianza kipande ya pili ya ligi vizuri. Tulicheza nao mechi ya ligi ya kipande ya kwanza. Ila naona wanabadilika kidogo. Walibadilika kidogo match tuliofuata na ya Azam. Naliona timu wa mzuri. Walifanya vitu mzuri sana. Na walikuwa na makosa vile vile, na sie tulitumika. Tunajitayarisha kufatana na hii tunaona sasa, biashara ya sasa, hapana ile biashara ya kipindi ya.
Viongozi wa chama cha soka wilayani Nkasi mkoani Rukwa wametahadharishwa huenda kitachukuliwa hatua za kinidhamu kutokana na timu zao kutoshiriki ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa. Sami Juma Kisika anakuja na taarifa zaidi.
Katibu wa chama cha soka mkoani Rukwa Rurefa Kanyiki Nsokoro Amesema uongozi wao umeamua kukikanya chama cha hicho cha soka wilaya ya Nkasi NFA kufuatia vilabu vyake vinavyostahili kushiriki ligi ya mkoa kutoonekana katika mashindano ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa huo kwa kipindi cha miaka miwili hadi sasa, huku wakiwa hawana sababu yoyote kimsingi kutoshiriki mashindano hayo.
Kwa sababu hii Nkasi inaonekana haishiriki ligi ya mkoa. Kwa hiyo tumekwenda kule, tumezungumza na viongozi, na kama hawataishiriki maana yake hatua za kinidhamu zitachukuliwa kwa viongozi, ikiwa ni pamoja na kuiondoa kabisa kwenye wanachama kwa sababu haishiriki ligi ya mkoa.
Aidha, katika kuimarisha nidhamu ya soka mkoani Rukwa, chama hicho kimeazimia kuwachukulia hatua za kinidhamu wale wote ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya utovu wa kinidhamu na kupindisha sheria za soka la mkoa huo.
TFF kwa msaada wao wametusaidia kutuletea ethics code, wametuletea disciplinary code. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wameshafanya matatizo yote ya nyuma, ambao wanafanya vurugu za makusudi hasa katika kipindi cha nyuma, watachukuliwa hatua, tutawapeleka kwenye kamati ya nidhamu. Kuanzia wale waliofanya vurugu mwaka 2000 na kipindi cha mwaka 2017 18, 18 19, wote hao, kwa sababu hatukuwa na mwongozo sasa wa vitabu, tunahakikisha kwamba tunapeleka kwenye kamati husika na hatua za kinidhamu zinachukuliwa.
Mafanikio ya soka mkoani Rukwa yanategemea sana mshikamano miongoni mwa wadau wa soka, ikiwa ni pamoja na viongozi kujituma katika kuhakikisha mikakati ya kupata timu bora inafanikiwa. Sami Jumaa Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Na kutokea hapo nakamilisha hivyo Mshikemshike Viwanjani. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah. Endelea kuangalia Azam TV baada ya kutoka hapa itakapofika saa 4 kamili kupitia Azam Sports 2 na HD utapata uchambuzi wa kina, tathmini kuelekea katika mechi ya the Emirates FA Cup kukamilisha raundi ya 4 hii leo. Siku mwema.